Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, na leo tumekuletea mahojiano na Mbosso Khan. Kipi kilichomfanya aondoke katika lebo ya Wasafi? Hii hapa interview nzima tukipiga story na Mbosso Khan akieleza sababu ambazo zimemfanya yeye aondoke Wasafi ama WCB. Lakini nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam. E bwana, Mbosso Khan athibitisha yeye mwenyewe pia kwa mdomo wake kwamba hivi sasa yeye sio miongoni mwa wasanii wa lebo ya Wasafi na ameondoka rasmi katika lebo ya Wasafi, na hivi sasa anataka kufanya kazi mwenyewe kama mwenyewe, anataka kuwa solo artist ambaye anafanya kazi nje ya lebo yoyote. Kwa hiyo show zake zote atakazokuwa anazifanya sasa hivi hizo zitakuwa zinapitia kwake moja kwa moja na sio katika lebo yoyote. Lakini kuna sababu kadhaa ambazo Mbosso alizibainisha zilizomfanya yeye kuondoka Wasafi. Kitu ambacho amesema Mbosso ni kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa Wasafi, lakini akaja akawa kijana wa Wasafi na hivi sasa amekuwa kama kaka pale Wasafi, na ameishi vizuri sana na familia ya Wasafi yote akiwemo Diamondplatnumz, lakini wasanii wenzake wote ambao walikuwepo, lakini hata ambao wameshaondoka. Na kitu kikubwa ambacho kimemfanya yeye kuondoka Wasafi ni kwamba anasema anaona tayari ameshafika katika level ambayo anaweza akajisimamia mwenyewe, na ameona si vyema kuendelea kumpa mzigo mzito brother yake Diamondplatnumz. Anasema kwamba sikutaka kumpa mzigo mzito sana kaka Diamond kwa sababu kutumanage sisi ni changamoto nyingine, ingawaje tuna kipato tunaingiza, lakini pia mtu awezaje kucontrol mambo yake, lakini awezaje kucontrol mambo yenu, awezaje kuwasimamia ninyi, kuwapangia kipi ni kipi. Kwa hiyo nimeona ili nipunguze mzigo ikanibidi mimi ni move. Lakini kitu kingine ambacho Mbosso anasema kilichomfanya atoke, anasema kwamba wapo wasanii wengi sana kizazi cha leo na kizazi cha kesho wanatamani kuja kuwa kama Mbosso na wanatamani kuja kusainiwa Wasafi, lakini Mbosso akibaki pale Wasafi, wasanii wengine wataogopa ama watashindwa kupata nafasi ya kusainiwa Wasafi. Ingawaje wapo ambao wako kwenye plani ya kusainiwa Wasafi, lakini yeye ameona kuondoka kwake huenda itakuwa ni mwanya mzuri kwa wote ambao wanatamani kusainiwa Wasafi au wale ambao wanatazamiwa kusainiwa na Wasafi. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hayo ni machache ambayo Mbosso aliongea na World Trending TV kwa nini ameondoka Wasafi. Subscribe kwa taarifa zaidi.